Imeumiza kwa namna gani?
Makato ambayo hayapo kiutaratibu na hayapo kwenye muhtasari wa aina yoyote. Na sisi wakulima hatujatangaziwa chochote kuanzia kwa wajumbe wetu wa bodi mpaka na management ya bodi haijatuambia lolote juu ya hilo. Tumeshangaa jana tunaambiwa kwamba kuna 3% ya malipo yako inakatwa. Sasa tujue watuambie inakatwa kwa ajili gani na kwa sababu gani na kikao gani kilichokaa kuidhinisha hicho kitu. Sababu vingine vyote tunapitishwa kwenye kikao.
Ndio.
Acha tulete sisi watuambie ni kwa mfumo gani. Wao wanasema kwamba ni wanasema nini?
Nini ya ajali?
Bima ya ajali. Ambayo kwenye mkutano tulikataa na hakuna muhtasari ambao unaeleza bima ya ajali. Na ndio tulikuwa tunamuomba afisa mikopo kutoka NMB aje tufahamishe kwamba hiyo makato ya bima ya ajali alipata kwa kupitia muhtasari gani na kikao gani kilichoidhinisha wakulima. Sababu kikao cha mwisho tulikaa Ifukutwa na tulikataa. Hizo na vyama vingine vya ushirika vyote vimekwisha kulipwa.
Yaani nyie.
Na mama alisema kabla ya nane nane kila mkulima awe na fedha yake mkononi akajikimu na starehe sherehe yake ya nane nane vizuri, lakini hakuna.
Kama wakulima tunashindwa kuelewa serikali yetu, kwa nini situme tume kuja kutukagulia ofisi yetu sisi?
Tunamuomba mama tusaidie.
Mama tunamwomba aje kutuangalia. Wakulima ni watu tuna hali ngumu mno. Mpaka saizi tuliitwa kuja kuhakiki madeni yetu, lakini leo tunaambiwa tumesitishiwa kulipa kwa wakati kwa ajili ya kuonekana kuna deni jipya ambalo tunatakiwa tena tupunguze zile dola zilikuwa zibaki kama faida. Sisi kama wakulima tunamuomba mama na serikali wajaribu kuja kwenye ofisi yetu kututembelea, kuangalia kero za wakulima.
Hivi nane nane nakuta tumeshapata hela, unaona. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Sasa saa hizi siku zinazidi kwenda, watoto wanataka hela, naona mashuleni. Hivi nakuja hivi wananipigia simu, mama hatuna hela. Sasa inatukosti kwa kweli, tunaomba serikali tutusaidie.
Kimsingi hatujalipa Mpanda Kati na tulifunga masoko tarehe 11 mwezi Julai, ila mpaka sasa hivi hatujafanya malipo. Na hatujafanya malipo kwa sababu kampuni ambayo tunafanya nayo biashara pia haikuwa imetulipa pesa. Kwa hiyo hatukuwa na pesa za kulipa kwa wakulima. Ndio maana hatukufanya malipo. Ambayo wanaita wao ongezeko, sio ongezeko, ila ni gharama ya bima ya mkopo. Wakati tunafanya biashara na benki ya CRDB haikuwa ina bima mikopo. Haikuwa na kampuni ya bima kabisa. Kwa hiyo hatukuwa na bima kabisa. Lakini tunafanya biashara sasa hivi na benki ya NMB na bima ya mkopo. Tulihama benki ya CRDB msimu wa juzi. Na tulihama kwa sababu hakuwa na dola za kututosha kutukopesha kwenye mkopo wetu wa madeni. Kwa hiyo hakuwa na dola, hakuwa na uwezo wa kutuhudumia. Na alitaka kutuuzia dola zake kwa kuzithaminisha kwa shilingi. Niwaombe tu muwe mnakuja kwenye mikutano na mtaelewa wanachama ni watu wa namna gani. Kwa sababu mtakapofika kwenye mikutano kuna zile ajenda ambazo zinatakiwa kung'amuliwa na zizungumzwe kwa undani, ila wanachama ni watu wa kupita juu juu. Kama mtakumbuka, kuna wakati nimewaambia kuna vitu huwa hadi tunawakumbusha sisi. Hamjafanya hiki lakini mtafika wakati mtatudai. Kwa hiyo ni watu wanaelekezwa, lakini tunapokuja kwenye kupractice, kwa sababu tunagusa hela ni uchumi wao, ndio hapo wanapokuja kushtuka, lakini hakuna.